Tunaenda kuzuia. Tunaenda kuzuia. Nyumba kwa nyumba. Hakuna aliyetishia chama.
Kamera zipo, kamera zipo, kama kweli mmetishia chama, kamera zipo. Sisi tunataka haki yetu, wewe tujibu anavyosikia yeye. Sasa yeye akae huko ndani, sisi tunakaa hapa nje.
Hiyo
Siasa irudishe majina yote. Majina yote. Sawa. Yale majina yote akisha kuja, sisi ndio tutajua tunamchagua nani. Hatutaki kuongezewa mtu mmoja.
Warudishwe.
Watu walioandika
Haki yetu. Tunataka haki yetu.
Sisi hatupigi kura. Ile lakini rudishwe. Lazima majina yarudi yote.
Ukisikia kazini kwangu kuna kazi, hii ndio maana halisi. Kazini kwa CCM kuna kazi. Imekuwa tofauti miaka yote upinzani unakuwa ukitetewa na watu ambao ni wa chama chao, aidha watu ambao hawana chama chochote, lakini wakati huu hata wana CCM wenyewe hawakitaki chama chao. Hizi kelele unazoziona hapa ni baada ya chama hicho kuchagua wagombea ambao wanawataka wao, lakini sio wale ambao wanawataka wananchi. Ndio maana wananchi wameandamana kuhitaji haki yao wapewe, kwa sababu wagombea waliowachagua sio wale ambao wao waliwataka. Bila shaka sakata hili linazidi kuwazofisha CCM huu mwaka. Mwaka huu CCM wanaingia kwenye uchaguzi, lakini huku wanachama wengi na viongozi wengi wa chama hicho wakiwa hawakubaliani na chama chao. Bila shaka wanatakiwa wajitathmini kuangalia nini wananchi wanahitaji ili waweze kufanya uchaguzi mzuri na wa haki. Mpaka sasa hivi CCM karibia asilimia kubwa ya wanachama wao wamewakataa kwa sababu ya matukio ambayo wamewafanya kwenye kura za maoni. Kumbuka wananchi waliochagua viongozi ambao wanawataka wao, lakini mwisho wa siku wakaja wakawapitisha wengine wakisema kwamba ndio taratibu za chama cha CCM wakati mwingine. Lakini sakata hili lingine ni kwamba wabunge pamoja na diwani ambao wanamtaka wananchi wao hawamtaki, wakaamua kupitisha wengine. Mwisho wa siku wananchi wamegoma na kusema kwamba hatutopiga kura mpaka majina yote yarudishwe ambayo wananchi wao ndio wanawataka. Bila shaka sakata hii inazidi kuibua hisia nyingi kwa Watanzania kwamba inawezekana huu mwaka ukawa ndio mwaka wa mapinduzi kwa CCM kwa sababu wananchi wengi hawataki CCM. Naam, mwanafamilia wa MCD, ni ukumbushe tena, kama ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za michezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali ya nchi ya ndani ya nchi, lakini pia nje ya nchi.